Asanteni sana, naitwa Dennis Wanjala. Mimi nimekuja kuongea maneno ya Ebola. And I want to take this opportunity to address the United States of America. United States of America should stop disobeying the court orders that the court imeleta. Hatuwezi kukua kuwa koti zetu zimesema maneno ya preparation ya quarantine pale Laikipia ikuwe suspended, isimamishwe, na bado Waamerikani wanaleta watu wa Ebola hapa kwa nini yetu, kwa jeshi Laikipia. Mimi nataka kusema hivi, kama Rais William Ruto anaweza disobey court orders na proceed kwenda kumalizana na our militaries kwa base. Imagine Wakenya, mimi nawauliza, tuko na watoto katika military bases, tuko na wasichana wetu ambao ni wanajeshi, tuko na mandugu zetu ambao ni wanajeshi. Rais William Ruto amesema pesa ni muhimu kuliko hao wanajeshi, ati hao wanajeshi wakufe wote. Yeye hataki kujua, bora apewe pesa na Amerika. Wakenya, koti imesimamisha hiyo maneno, lakini Amerika yenyewe imedisobey court orders. Sasa wanaendelea na quarantine yao katika Laikipia Airbase. Mimi nimeona wananchi wa Laikipia wakiandamana, wameenda mpaka kwa base ya jeshi. Nimeona wanajeshi wakiwaongelesha. But I want to tell the Kenya Defence Forces, we Kenyans, we love you also. Nyinyi ni mandugu zetu, nyinyi mabrothers zetu, lazima tusimame na nyinyi because soon munaenda kuuawa na hiyo ugonjwa. Na mimi nataka kuambia rais awache hii maneno ya kupewa pesa when DRC. Mbona rais asifanye hivi? Waamerikani ambao wako DRC, mbona wasifanyiwe quarantine kule DRC? Wakati Uganda imefunga mipaka, Rwanda imefunga mipaka, nao ni maneighbour na DRC. Sisi tuko mbali, unasafirisha ugonjwa kwa ndege ati unaleta hapa Kenya, Wakenya wakufe na ugonjwa wa Ebola. And I want to tell Kenyans, 2027, we must elect a person who is ready to take care of the citizen of this country. We must elect a person who will make sure that the citizen of this country are safe. We must elect a person who will see Kenya first, not foreigner. Don't elect a person that because that person knows how to speak more. Don't elect a person because this person had given you money. We want to go to the ballot 2027 to remove a politician and to put a manager. I am here to tell my fellow Kenyans, this man called Fred Okengo Matiang'i is a good bet for this country. This nonsense that you are seeing President Ruto doing under Fred Matiang'i, you will never see that nonsense. Nimeona wengine wanasimama wanasema, "Oh, Uhuru Kenyatta ndiye alisaini maneno ya Ebola." My friend, tunajua game ya rais. Game ya rais akishakosea anatafuta siasa vile atakuja kuwekelea Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nimemuona Sudi anasimama akimtusi Uhuru Kenyatta ati, "Oh, Uhuru Kenyatta ni burukenge." Mi acha nikuambie Sudi, wewe uko na kichwa kubwa imejaa uji na huna chochote kwa akili yako wewe. Uhuru Kenyatta sio ligi yako. Uhuru Kenyatta bibi yako hakumpigia chakula ndiye anone. Kwani Uhuru Kenyatta anakula kwa mama yako? Koma Uhuru Muigai wa Kenyatta. Jamii ya Wakikuyu hakuna mahali ilikosea jamii ya Wakalenjin. When Kikuyus decided to vote for Kipchirchir Ruto, they did not look whether he's a Kalenjin or not.
They voted knowing that Ruto is going to make sure that this country is in good track. Saa hii mtu ameharibu nchi, anaua wananchi, ati Wakikuyu wakisema they will not vote for him, mnaanza kuwatishia. Mi nataka kuambia wewe Sudi, kwenda tishia watoto wako bwana. Wewe ni burukenge ingine. Na ukome Uhuru Kenyatta, sio baba yako. Mi nataka kuambia Wakenya, we must vote for our leader, not a politician. Vote for our leader. And the leader of 2027 is Fred Okengo Matiang'i. And I want to tell you why this man can become the president of this country and manage this country. When this man was in education, nyinyi Wakenya, nyinyi mnatafuta nani? This is the leader. When he was in ICT, TikTok mko nayo, mnaearn pesa. YouTube mko nayo, mnaearn pesa. Facebook mko nayo, mnaearn pesa. Mnangoja Yesu Kristo atoke mbinguni awafanyie kazi. Na wakati Mungu amewaletea kiongozi anaitwa Fred Okengo Matiang'i. This is the best person who can work for this country. Hii upuzi mnaona Laikipia ati corona imeletwa hapo. Under Fred Matiang'i will not tolerate, will not risk the life of Kenyans because of interest of money. But huyu mwenye ako, huyu mtu amekonda, ako na haja na pesa, pesa imutosha, amekonda, ako karibu kwenda kukufa, lakini haoni pesa imutoshi. Sasa nimeona Madaraka leo. Wewe ushaiona sherehe ya Madaraka ikifungwa surely saa 4? At 10 a.m. asubuhi, jamaa anatoroka ati atauawa. Jamaa anaogopa kukaa Wajir. Si alisema Wajir, Mandera, they are part of us. Yes, I agree they are part of us. They are Kenyans like us. But wewe unafanya sherehe unafunga saa 4 aje? Sherehe inaishanga saa 8, saa 9. Huyu jamaa anatoroka ati intelligence imemwambia kwa hiyo crowd ya watu wengi ati huenda bomb, apigwe bomb akiwa hapo. Sasa ndio maana alifanya haraka haraka atoroke Wajir. And I want to tell the people of Wajir, uwanja ya ile stadium yenye mmejengewa, mmejengewa na county government, sio national government imetengeneza hiyo uwanja. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, the people of Wajir, they do not have water. The people of Wajir, their livestock, they are dying right now. Badala asaidie hao watu wa Wajir wapate hospitali, wapate maji, ati anawapelekea uwanja. Kwani watu wa Wajir watakula uwanja? Come on, William Ruto bwana. Wewe usitupimange bangi. Na ndio nimewaambia, mtu ambaye anasaidia watu wa Wajir na Mandera wapate maji, wapate healthcare, wapate vitu ambazo kaunti zingine ziko nayo ni mmoja, anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Mtu ambaye atahakikisha watu wa Wajir tena hawatakufa na kiangazi ni Fred Okengo Matiang'i, sababu atakuwa na plan. Lakini hii kipindi yenye Ruto anakuja kuwapigia huko, anawaogopa. Hata si kuona watu wakitumbuisha watu. Bwana, kutumbuisha watu inafaa kuanza saa 2 mpaka saa 3. Imagine walianza kutumbuisha watu saa 12 na nusu. Bado watu wamelala. Mtu anaogopa kukufa. Na huko, imagine Ruto alikuwa hapo na jeshi, alikuwa na squad yote ya security. Bado anaogopa ati atauawa kule Wajir akifanya Madaraka Day, ndio akamaliza saa 4. Nataka kuambia Wakenya, and I want to take this opportunity to tell my fellow Kenyans, we are not going to vote for a person who will go top of the vehicle after election to start campaigning again. We are going to elect a person with track record. When we come to analyze all these politicians, The person who have a track record, who can deliver for this country, who can make sure the economy of this country is well, who can make sure that education will work, who can make sure that healthcare will work, who can make sure that never again the citizen of this country will be killed, innocent young people will be killed. Never again a person from our neighbor, from foreigners from Somali will get IDs, identity cards, is Fred Okengo Matiang'i. Vote for this person and we will see change in this country in 20 months. Not six, no, in 6 months. I want to tell you, Fred Matiang'i will not allow corruption in our country. Mimi nawaambia hapa ukweli. Mimi nasukumwa kila saa, napigiwa masimu ati oh, wewe ni Muluya, support Muluya wenyu. Mimi nawauliza tafadhalini, I love him, nampenda, he is our son. Edwin Watenya Sifuna ni mtoto wetu, mimi nampenda, sina ubaya na yeye, lakini I have to look the way Kenya inaendeshwa, nione vile nani anaweza rekebisha shida hizi. Ako na track record ya kurekebisha, yes, but Edwin Watenya Sifuna tunaweza mpea deputy president, hiyo sio mbaya, atakuwa deputy president wa Fred Okengo Matiang'i. Msinisukume mpaka kwa ukuta ati sasa sababu mimi ni Mluya, Sifuna ni Mluya, ati lazima ni msupport. Hapana, I'm not going to throw line of tribalism. I will support a person who is ready to deliver in this country. So mi nataka kuwasihi Wakenya tumfuate Fred Okengo Matiang'i. Mimi ninajua next week, this week kuko na rally ya Fred Okengo Matiang'i, na mimi munisupport. Watu wa Matiang'i pia nyinyi bwana, munisupport niende hii rally ya Matiang'i. Munisupport kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Mimi ni supporter mkubwa wa Fred Matiang'i.
Rally itakuwa wapi?
Rally itakuwa pale Nakuru, itakuwa Nakuru, rally ya Fred Okengo Matiang'i. Sasa nyinyi watu masapota wa Fred Matiang'i, munisapoti nifike hapo. Hiyo ndio rally mimi nataka kuenda. So naweza ni support nikafika hapo, niendelee kusukuma ajenda ya Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i ndio rais wa Kenya, hakuna mwingine. Na hata Sifuna, Kalonzo, Rigathi Gachagua, watu wote wa opposition tunawapenda, ni wetu na wamekubali kumsupport Fred Okengo Matiang'i. Sasa naona mtu anaamuka asubuhi anasema Matiang'i hawezi, sijui Matiang'i aliua watu akapeleka River Yala. Mtu ambaye aliua watu akapeleka River Yala ni mmoja, ni Rais William Kipchirchir Arap Ruto wakati alikuwa deputy president. Na kama nadanganya, nyinyi Wakenya jiulizeni, ni aje Wakenya walipatikana Kware kwa maji? Nani alitupa watu Kware kwa maji? Nani? Watu waache kuwekelea Fred Okengo Matiang'i. Huyu Fred wanasema aliiba shamba Ruaraka. Mi ninawauliza, mbona inquiry, Rais William Ruto ndio rais, mbona hajaiweka inquiry kwenda kuchunguza Fred Okengo Matiang'i kwa ya kwamba aliiba shamba? Na mbona Fred hajashikwa mpaka saa hii? Ni uongo. Fred ako clean kama pamba. Wanasema oh, alichukua Miguna akasafirishwa akakosa kudisobey court order. Mi nauliza, inchi gani yenye mtu anaingianga na ID? Which country? Hata wewe Mkenya ukitaka umeenda Amerika, ukirudi hapa Kenya unarudiki na passport, sio ID. Jamaa alikuwa anataka kuingia by force na ID. Wapi? Hata choo huwezi enda tu, unabisha kwanza uangalie kama kuna mtu ndani. Na Fred Okengo Matiang'i aliweza kuhakikisha kuwa ya kwamba never again mtu atatoka huko.
Tungekubali Miguna akuje na ID, si Mkenya mwingine angekuja tu na ID? Haiwezi, you must have a passport. Na ndio maana tulimwambia akuwe na passport. Yes. So Fred ni mtu ambaye ako clean kama pamba. And I want to call upon the young people of this country. Support a person who have a track record. A person. Hii maneno ya shule kuchomeka, Fred mwenyewe angejipeleka hiyo usiku hapo kuangalia ni nini inaendelea. Is a person who can work for this country. So I am appealing to my fellow young people to support Fred Matiang'i for this journey. It is a journey that needs a person who can remove Wakenya kwa hii shimo ambayo rais ametuweka. And I want to tell you, in 6 months Fred Matiang'i atakuwa amelainisha Kenya hii. So mimi nawaomba Wakenya, wale masapota wa Fred Okengo Matiang'i, nawaomba munisupport. Unaweza ni support kwa 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Fred Matiang'i atakuwa na mkutano pale Nakuru, na waomba watu wa Matiang'i, na waomba munisupport nifike hiyo rally ya Fred Okengo Matiang'i. Kwa hiyo namba nimewapea, sababu mimi ninajua Fred Matiang'i ndio jawabu, hakuna jawabu ingine. Yes, Rigathi Gachagua is a good man, is our son, we love him. Wameongoza sana. Aya, Kalonzo Musyoka tunampenda, tunapenda Wakamba na roho yetu si yote, tunapenda Wakamba kabisa, ni wazuri, eh? Hao watatupea kura. Edwin Watenya Sifuna is our son. Waluhya wote including mimi tutapea Matiang'i kura, alafu jamii zingine zote zitapea Matiang'i kura. Sasa wewe unapinga Matiang'i na mtu ambaye anaonekana. Asanteni sana na Mungu awabariki.